Deputy Inspector General Eliud Lagat tunaambiwa ameresign, mara ame step aside. We don't want to hear those such cases. Tunataka kama mtu ni suspect, tunajua ya kwamba mtu kama ni suspect anapeleka kotini, anapelekwa kotini, akishapelekwa kotini anashtakiwa. Baada ya kushtakiwa anachajiwa, akishachajiwa apewe cash bail ama bond. Unasikia? Akishindwa kulipa aende remand, ama anaweza fanyiwa hivi, asipewe cash bail, asipewe bond, kwa sababu investigation bado inafanya nini, inaendelea, ama aregeshwe police station akae hapo mpaka investigation iishe. Hii mambo ya kutuambiwa ati Lagat ameresign, ameresign aje? Ama ame step down aje? Hebu mtuambie ame step down aje? Lagat anafaa aende remand ama akae police cell kama bado investigation inaendelea, kwa sababu Lagat is the big suspect. Yeye ndio suspect mkubwa hapo, so apelekwe remand ama aregeshwe police station, mapolisi waendelee na uchunguzi. Lakini mi nashindwa akina nani watafanya uchunguzi, na yeye ndiye alikuwa mkubwa wao, yeye ndiye alikuwa anawa direct, alikuwa anawaambia fanyeni hii, fanyeni hii, fanyeni hii. Nani atafanya investigation? So hii ni kutubeba ufala, hii ni kutubeba ufala. Kama wanataka Wakenya wapate haki, wanataka family ya the late Albert Omondi Ojwang wapate haki, wale ambao wanafaa wa investigate hii maneno wasikuwe wa Kenya, ama kama watakuwa wa Kenya ikuwe independent body, independent body wafanye investigation. Wakishafanya investigation watuambie investigation inasema nini, kwa sababu hii mchezo tumeona mara mingi sana. Hatuwezi kubali mchezo kama huu, hatuwezi kubali. Cha pili, tunataka reform kwa police service, tunataka reform kwa National Police Service. Kwa nini? Kuna mchezo mwingi sana. Hizi magari za DCI wakati Uhuru zilikuwa hizi Subaru, wakati wa William Samoei Ruto, William Samoei Ruto ameongeza hizo Subaru zikakuwa mingi sana. Tunataka kujua ya kwamba kazi za hizi Subaru ni gani. Alafu unapata Subaru moja ako na number plates kama 10, 20, 30, 40, 50 mpaka 100. Mtuambie kwa nini Subaru moja zinakuwa na number plates mingi? Tuambie kama sio magari za kufanya ujambazi, kama sio magari za kufanya ujambazi, mtuambie hizo number plates mingi ni za nini kwa gari moja? Ni kwa nini? Tunataka reform kwa police service. Reform number one, wakati wa recruitment hatutaki kuona mtu anaitishwa pesa. Hiyo ndio police service itakuwa sawa. Na kama bado kuna mambo ya kuitishwa itishwa pesa, mwenye ameenda kwa recruitment ya polisi anataka kukuwa polisi, aajiriwe kama polisi na bado anaombwa pesa, hakuna kitu bado tutafanya hapa Kenya. Hakuna X, hakuna kitu bado tunafanya hapa Kenya, kwa sababu hawa wafanyakazi wa serikali wanafuata nyayo za rais wao. Kwa nini nasema hivyo? Rais wao pia amewawekea CS na hao wakubwa, CS na hao wakubwa wa parastatals target. Hao pia wamewekewa target ya kupeleka kwa wiki, kwa mwezi.
So hii reform hatuwezi leta kama rais mwenyewe hajabadilika. Ye pia lazima areform, ndio hawa wakuu, hawa wadogo watakuwa reform. Reform haiwezi fanyika kama mapolisi bado wanalia wanalipwa mshahara duni. Lazima waongezwe mshahara, ndio hata reform ikiletwa, mtu anaona, mazee, mimi niliongezwa mshahara, hakuna haja ya kuchukua pesa kwa barabara, kwa hizi matatu, kwa hizi lori. So ni rais wetu akuwe reformed, ndio ama polisi watakuwa reformed. Bila hiyo hakuna reform. Hakuna. Hakuna reform. So rais wetu pia akuwe reformed, aache mambo ya corruption. Aache mambo ya corruption. Ufisadi iko mingi pale kwa ofisi yake. Ufisadi iko mingi pale State House. Mtu anakuja na pesa mingi, anataka kufanya vitu ovyo ovyo, anakubaliwa, ashapeleka pesa. So rais ndiye aache hiyo mambo ya kuletewa pesa. Ati lazima ulete returns weekly ama monthly. Ya nini? So police service ni raia ndio watabadilisha mambo ya police service, si ati nini, ni raia. Na raia wakiamua, my friend, itakuwa noma. Kenya itakuwa kama DRC ama Sudan, ama Kenya itakuwa kama DRC, Sudan, Somalia. Mambo imeisha. Kwa sababu hatuwezi nyanyaswa na tumenyamaza. Hakuna kitu kaa hiyo. Hatuwezi nyamaza na tunanyanyaswa. So Wakenya, mi naitwa William Jahome. Mi naleta habari vile zimeingia. Nawashukuru sana Wakenya wale ambao wanaishi Kenya. Nawashukuru sana Wakenya wale ambao wanaishi diaspora. Wale ambao wanaishi diaspora. Nashukuru sana wale wa Tanzania, wale ambao wako na mimi kwa hizi social media zangu. Thank you very much. Na kama unatoka Afrika na unanisupport kwa hizi social media zangu, asante sana. Thank you very much when you are supporting me and you are coming within Africa. Thank you. When you are supporting me in these my social medias and you are coming outside Africa. Thank you very much. Asanteni sana, Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe. Don't forget to subscribe, like, comment, share, like. Don't forget to like. Thank you.